Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update bwana imekuja kama surprise, lakini kwa watu ambao wanafuatilia hivi vitu basi watakuwa wanafahamu kabisa kwamba kulikuwa kuna zile kama ishara au dalili zinazoonyesha kwamba kuna kitu kitakuja kutokea kuhusiana na hii issue ya wasanii hawa wawili. Hapa bwana, nataka nimzungumzie mwanadada msanii ambaye anakwenda, huyu ni msanii chipukizi ambaye amekuwa anafanya vizuri sana, na sio tu kwamba anafanya vizuri hapa Tanzania, bali msanii huyu bwana anakubalika mpaka nje ya nchi, mpaka Marekani, kwa sababu alishawahi kuhudhuria katika matamasha makubwa sana kuhusiana na vijana, watoto wa kike na vitu vingine kama hivyo huko Marekani, na pia vile vile alishawahi kuwa introduced katika show moja kubwa sana kule Marekani, TV show ambayo ni TV show inafahamika kwa jina la Kelly Clarkson Show, ambayo inaruka katika channel za kule Marekani, yani United States of America. Yani ukizungumzia show kama vile The Steve Harvey au The Ellen Show ile ya Ellen DeGeneres, basi ni show kama hiyo pia inaitwa Kelly Clarkson Show, ambayo pia huyu bidada alishawahi kupata nafasi ya kufanyiwa interview hapo. Kwa hiyo ni msichana ambaye kiukweli anaiwakilisha nchi, anapeperusha bendera ya Tanzania kimataifa yani, lakini watu bado hawajampa attention kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mziki mzuri, mziki serious. Kwa hiyo ni bidada ambaye kiukweli anaga yale mambo ya kikikiki na maskendo na vitu vingine kama hivyo. Hata hapa Bongo pia amepata tayari, lakini kwa hapa Tanzania ameshapata ubalozi katika kampuni kubwa tu kama vile kuna benki anafanya nayo kazi, na pia vile vile ana kipindi katika television pale TV3, anafahamika kwa jina la Abby Chams. Abby Chams bwana, tulikuwa tunamzungumzia hata juzi hapa katika ile show ya katika uzinduzi wa kampuni ya Diamond Platnumz ya Wasafi Bet bwana, Abby Chams pia alipata nafasi ya kuperform pale stejini. So Abby Chams bwana aliachiaga ngoma yake ya kwanza kabisa, ambapo ngoma hiyo bwana alivyoiachia tu alipata support kutoka kwa mashabiki, kwa wasanii wote wawili wakubwa hapa Tanzania, kwa sababu Abby Chams bwana alivyofanya tu ile kazi moja kwa moja bwana ilipostiwa katika Insta story ya Diamond Platnumz, lakini pia ilipostiwa katika Insta story ya Harmonize Konde Boy. So hicho kitu bwana nilisha kuzungumzia muda kidogo kama miezi miwili hivi imepita hivi sasa. Lakini leo sasa kuna issue nyingine imetokea, kwa sababu juzi tu hapo wakati Harmonize yuko kule Naivasha Kenya katika ile tamasha la Afrovasha Festival, ni kwamba tulimuona akiwa na mdada fulani hivi ambapo watu wakaanza kuspeculate kwamba ana mahusiano na yule dada. Hapana, yule ni dada wa Abby Chams ambaye pia ni meneja wa msanii huyo Abby Chams. So kitu kilichotokea bwana ni kwamba wametumia hiyo fursa vizuri. Basi leo bwana kuna picha zimesambaa tokea siku ya jana, by the way, zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko close, yani yuko karibu kabisa na Abby Chams, na inaonekana kabisa kwamba wawili hawa bwana walikuwa wako studio, wana record. Studio hii bwana ni studio ya Wanene Entertainment, ndipo walipokuwa wameonekana humo wakiwa wana record. Sasa story hiyo bwana imesambaa sana mitandaoni, kwa sababu bidada huyu bwana tulidhania kwamba yuko karibu sana na WCB, kwa sababu kuna kipindi tulimuona Abby Chams akiwa na hangout sana na wakina Rayvanny, tukadhani kwamba huyu ndo atakuwa msanii mpya kabisa pale katika ile lebo ya Rayvanny ambayo inafahamika kwa jina la Next Level Music, lakini hapana, haijawa hivyo, na leo tumemwona bwana yuko studio na Konde Boy. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, yani pale juu katika Insta story ya Harmonize ameandika pale kwamba Future Grammy winner 100% Tanzania stand up project the protect the queen Abby Chams, akiwa anamaanisha kwamba yani huyu Abby Chams ndiye atakuja kuleta Grammy hapa Tanzania, kwa sababu ni watu wengi sana kiukweli wanamkubali na wanamfuatilia, watu duniani tunaweza kusema hivyo wanamfuatilia mziki wake na movement zake ambazo anazifanya daily. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na Harmonize ameposti hiyo picha katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo leo bwana hii issue imesambaa sana mitandaoni. Page tofauti tofauti zimeanza kuandika kuhusiana na hiyo habari ya uwezekano wa collab kati ya Abby Chams pamoja na Harmonize. So kuna page hapa ameandika kwamba bwana mwanamuziki na CEO wa record label ya Konde Gang Harmonize ameonekana kuingia studio na mwanamuziki wa kike anayekuja kwa kasi kwenye game la Bongo Flava Abby Chams. Mbali na hilo ambalo inaonekana kama kuna ujio wa kazi ya pamoja kati yao, pia mwanamuziki huyo wa Konde Gang kupitia Insta story yake ameonekana kumtabiria makubwa Abby Chams kuwa Kumtaja kama mshindi ajaye wa tunzo kubwa duniani ya Grammy ataileta hapa Tanzania. Lakini sio peji hiyo tu, kuna peji nyingine kibao. Huyu hapa ameandika bwana kwamba Harmonize amtabiria Abby Chams ushindi wa Grammy hapo baadaye. Kuna peji nyingine tena hapa wameandika kwamba huo ni Abu Kibanga. Sasa amesema kwamba bwana kuna nini tena? Kuna page nyingine tena hapa Niki amekuja amepost amesema kwamba bwana Harmonize aomba ulinzi mkali kwa Abby Chams. Vipi tutegemee kolabo hapa au ndio umaarufu kwanza vingine vigezo na masharti? Kwa sababu hiyo issue bwana huyu bidada pia ameshawahi kutrend sana akiwa anazungumzia issue ya kwamba wakati anaingia katika game ya Bongo Flava aliambiwa kwamba ili upate umaarufu kuna vigezo na masharti, kuwa na mahusiano na maproducer au wasanii ambao wanafanya nao kazi. So hiyo ni moja kati ya story ambazo alifanya interview akafunguka kuhusiana na hizo situation ambazo zimemface kipindi anaingia katika game ya Bongo Flava. So hapo Nick aligusia kuhusiana na hiyo issue. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kuna mtu hapa anaitwa Suma amekuja amepost amesema bwana ameingia, amesema kwamba Harmonize ameingia studio na Abby Chams, vile vile amemuomba binti huyo apewe ulinzi wa kutosha kwani ni Grammy winner wa hapo baadaye. Bongo Trending nao pia wameandika amesema kwamba bwana Harmonize ameingia studio na Abby Chams, vile vile ameomba binti apewe ulinzi wa kutosha kwani ni Grammy winner baada ya miaka kadhaa ijayo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, bwana Harmonize anakuja na collab na huyu bidada. Kwa ukizungumzia issue ya kipaji, yani ile kipaji kweli kutoka moyoni, basi huyu binti bwana yuko vizuri katika hilo swala. Yani katika watu ambao wanajua kuimba, basi binti yuko vizuri. Nadhani kama ulishuhudia ile wakati Diamond anazindua kampuni yake ya Wasafi Bet, alikuwepo pale huyu binti akiwa na perform live, aliimba nyimbo za Kiingereza, kwa hiyo watu hawakuzielewa. Lakini Zembwela pia aligusia hiyo issue akasema kwamba hizi nyimbo ukituimbia hatuzielewi. Lakini kwa huyu bidada, kwa sababu yeye soko lake sio tu Tanzania, analenga pia na nje ya nchi, basi of course hizo nyimbo ndo zinazomsababisha pia anapata attention kubwa sana kutoka huko nje, kama nilivyoelezea hapo awali mwanzoni kabisa mwa video, mazito ambayo binti huyu ameisha ya achieve au kuya accomplish kupitia mziki wake huo wa Bongo Flava kwa muda mfupi sana. Bwana. Kuna mtu hapa anaitwa Official Davian TZ amesema kwamba jamaa ana tabu, anashindwa kupromote Angela, anaongea utumbo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, huku Konde hapa kuhusu wewe ni wewe wa kwako ni Diamond. Kuna mtu mwingine anasema kabla ya kufunga mwaka atakuwa keshatoa nyimbo zaidi ya 100, amesema hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Moshi amesema kwamba bwana yeye kashindwa kuchukua hiyo Grammy, kawa Sheikh Yahya sasa. Yaani kwamba Harmonize ameshindwa kuchukua hiyo Grammy, amekuwa mtu wa kutabiri kama yule Sheikh Yahya. So ukiwa kama mdau, wewe unalizungumziaje hili swala? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.